Leo nataka nikufundishe spell ya pesa ambayo itahusisha kutumia mshumaa pamoja na chumvi ya mawe. Hii ni moja kati ya spell ambazo zina nguvu sana. It is very powerful. Utaweza kupata muujiza wa pesa ambao hujawahi kutarajia katika maisha yako. Unajua, wacha leo niwape siri moja. Kwa ufupi tu, watu wengi hapa duniani wanateseka kwa sababu hawana connection nzuri na ulimwengu. Ukiwa na connection na ulimwengu, yani universe, utapata uelekeo sahihi wa maisha. Unaweza kuta wewe unapambana kwenye maofisi ya watu kutafuta ajira, lakini kumbe ulimwengu haujakupangia kazi hiyo. Kwa hiyo sasa, ili uweze kujua uelekeo wako sahihi ni upi, ni lazima uwe na connection nzuri na ulimwengu ili uweze kupatiwa ishara ambazo zitakuongoza wewe kufikia mafanikio yako. Huu si uchawi wala si ushirikina. Hizi ni nguvu za ulimwengu. You have to believe in the power of the universe. Na nguvu za universe lazima zitakushangaza. Hii inafanya kazi kwa mtu yoyote yule, haijalishi dini yako, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Na kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah. Na ukiamini utapata mafanikio kama ambavyo wengine wamefanikiwa. Kama unaamini, andika hapo chini kwenye comment. Amen. Na kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, naomba nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Sasa basi, ili uweze kutekeleza spell hii utatakiwa kuandaa vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa unatakiwa uandae eneo lako. Unaweza kufanyia juu ya meza au chini. Unaweza kuona hapa mimi nafanyia juu ya meza. Meza yangu iko safi kabisa na vitu vyangu nimevipanga kama hivi unavyoona. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni mishumaa minne. Hiki ndio main kwa siku ya leo. Mishumaa minne myeupe. Mishumaa myeupe huwa ina nguvu sana, na mishumaa myeupe huwa inatumika katika kuleta positive energy, yani vitu vyote vizuri katika maisha. Na kwa upande wa pesa, mshumaa mweupe ni kila kitu. Umewashangaza watu wengi sana, na wewe ukijaribu utaona maajabu ya mshumaa mweupe. Na kitu kingine utatakiwa kuwa na sahani nyeupe. Na sahani hiyo hakikisha itakuwa na upana wa kutosha ili kuweza kutoshea mishumaa yako yote minne kama unavyoona hapa. Lakini pia utatakiwa kuwa na pesa aina ya noti. Noti si lazima iwe kama hii ya kwangu, unaweza kuwa na noti ya shilingi 1000, 2000, 5000, yani yoyote ile. Au hata kama unatoka nje ya Tanzania na mnatumia noti tofauti na hizi za Tanzanian shillings, pia unaruhusiwa, ili mradi tu iwe ni pesa ya noti na iwe ni pesa yako ya halali. Na pia utahitajika kuwa na chumvi ya mawe au pure sea salt. Hii ni chumvi ambayo bado haijapitia kiwandani, yani ni chumvi ambayo imetoka baharini kama ilivyo, haijafanywa process yoyote. Kwa hiyo basi ipo full na nguvu za ulimwengu, na ndio maana huwa sishauri sana kutumia chumvi ya unga kwa sababu ile imeshapitia kiwandani na kuna baadhi ya processing huwa zinafanyika. Sasa zile process huwa zinapunguza baadhi ya nguvu za universe. Kwa hiyo kama utataka matokeo mazuri zaidi, ni vizuri ukatafuta chumvi ya mawe. Na kitu kingine utatakiwa kuwa na peni pamoja na karatasi. Peni inaweza ikawa ni ya bluu au nyeusi. Usitumie peni nyekundu. Okay, nadhani tayari umeshaelewa vitu unavyotakiwa kuwa navyo katika spell yetu hii. Sasa ni muda wa kuanza kufanya spell.
Jambo la kwanza, utawasha mishumaa yako yote minne. Utawasha mshumaa mmoja baada ya mwingine. Unaweza kuona hapa. Kama unavyoona, mishumaa yetu ndo hiyo hapo, tayari imewaka.
Ukishawasha mishumaa yako, jambo linalofuata utachukua peni pamoja na karatasi hivi hapa.
Baada ya hapo, hapa kwenye karatasi unapopaona hapa, utatakiwa kuandika jina lako mara tatu. Ninaposema jina lako namaanisha majina yako mawili. Kwa mfano, kama unaitwa Hadija Kipapai, basi utatakiwa kuandika Hadija Kipapai mara tatu. Sasa wacha niwaoneshe jinsi ambavyo mimi ninaandika. Hapa mimi nitaandika jina langu Nguvu za Universe. Nitaandika Nguvu za Universe mara tatu. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninaandika. Hakikisha majina yako unayaandika vizuri kabisa kwa herufi kubwa na za kuonekana. Na jina lako hakikisha unaliandika katikati ya karatasi. Hii ina maana kubwa sana katika ulimwengu. Unaweza kuona jinsi ambavyo nimeandika jina langu mara tatu katika hii karatasi. Kwa hiyo na wewe utafuata mtiririko huu huu nilioandika mimi. Sasa basi, baada ya kuandika jina lako mara tatu, kitu kinachofuata utatakiwa kuandika kiasi cha pesa ambacho unataka kukipata. Na kiasi hicho cha pesa utakiandika hapa chini ya jina lako, yaani chini ya haya majina yako matatu. Kwa hiyo hapo utaandika kiasi cha pesa chochote kile ambacho wewe unataka, usinige mimi. Hapa mimi nitaandika 1,000,000 Tanzanian shillings. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninaandika. Kama ukiamua kuandika katika mfumo wa dola, euro, naira, K shillings au Uganda shillings, ni wewe tu mwenyewe. Si lazima uandike katika mfumo wa Tanzanian shillings kama mimi. Ukishaandika hivi jina lako pamoja na kiasi cha pesa, hapa chini ya hiki kiasi cha pesa inatakiwa sasa uandike mahali ambapo unaishi. Hapa ninashauri andika nchi yako. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwenye jina hili hapa tuna direct apate pesa kiasi hiki hapa katika eneo analoishi ambalo ni Tanzania. Sasa hapo itategemeana na wewe nchi unayoishi. Kama unaishi Uganda utaandika Uganda, kama unaishi Kenya utaandika Kenya. Sasa finally karatasi yako itakuwa na muonekano kama huu hapa, unaweza kuona. Kwa hiyo zingatia sana huu mtiririko niliokwenda nao. Ukishamaliza sasa kuandika hii karatasi, utatakiwa kuiweka kwenye sahani, katikati ya sahani kama hivi. Unaweza kuona jinsi ambavyo nimeweka karatasi yangu, na hakikisha yale maandishi uliyoyaandika yanaangalia juu, usije ukaifunika karatasi. Baada ya hapo sasa utachukua ile noti yako, ile pesa yako ya noti ile, nayo utatakiwa kuiweka juu ya karatasi kama hivi. Hapa kama unavyoona tayari tumeshatuma maombi kwenda kwa ulimwengu. Kwa hiyo tayari ulimwengu umeshapokea maombi yetu. Sasa inatakiwa tuyalinde, tuya protect yasije kuingiliwa na negative energy yoyote au nguvu mbaya yoyote. Sasa tunayalinda vipi haya maombi? Chumvi ya mawe inahusika. Kwa hiyo basi utatakiwa kuchukua chumvi ya mawe nyingi kadiri uwezavyo ili iweze kufunika lile karatasi pamoja na pesa yako. Unaweza kuona jinsi ambavyo mimi ninafanya. Nitachota chumvi ya mawe kama hivi, yani hakikisha inafunika lile karatasi pamoja na pesa yako kama hivi. Chumvi ya mawe huwa inasafisha na kulinda. Kwa hiyo hapa tunalinda speli yetu isije kuingiliwa na uchafu au kidudu mtu cha aina yoyote ile.
Hapo tayari spell yetu ipo protected. Hakuna mtu yoyote yule anaweza kuja kuvuruga wala kuharibu. Sasa kitu kinachofuata, inatakiwa uanze kufocus katika huu moto wa mshumaa. Sijui mnanielewa? Inatakiwa ukae katika mkao wa kumeditate. Mkao wa kumeditate, kama hujui, angalia hapo katika video unaweza kuona mkao wa kumeditate unakuwa kama hivyo. Ukishakaa katika mkao huo hapo, inatakiwa utizame ule moto wa mshumaa kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 bila kupepesa macho, yani bila kufumba fumba macho, yani kufumba na kufumbua. Na chochote utakachokiona kisikuzuie kutazama huo mwanga wa mshumaa, na wala usishawishike kupiga kope zako, yani hivi tunavyofanya kufumba na kufumbua. Kwa hiyo hakikisha una focus kwenye ule mwanga wa mshumaa. Unaweza kukutana na mambo ya ajabu. Unaweza ukaona maua, unaweza ukaona mabadiliko ya rangi, unaweza ukaona kama mawimbi mawimbi. Hivyo vyote visikupotezee focus yako. Wewe tizama ule moto wa mshumaa. Na unapotizama huo moto wa mshumaa, zikishapita dakika 5 mpaka dakika 10, sasa unaweza kuendelea na mambo yako mengine. Unaweza kufumba macho na ukaachilia. Nguvu inayotoka kwenye mshumaa itaingia moja kwa moja katika mwili wako, na utaona kuna mabadiliko fulani utayapata mwilini mwako. Utajisikia kama wepesi fulani hivi, au utaanza kusikia kama ahueni fulani hivi. Sasa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile nguvu ya maombi ambayo umeiandika pale katika karatasi tayari imeshaingia ndani mwako na imeanza kutenda kazi. Kwa hiyo basi, kuanzia muda huo wewe si maskini tena, wewe ni tajiri. Zile imagination na matamanio yote uliyokuwa unayataka tayari umeshayapata. Yaani sio utayapata, ni kwamba tayari umeshayapata. Kinachofuata ni kusubiri ishara uweze kuzifuata, na ishara hizo zitakuja automatic. Yaani utajikuta tu ulimwengu unakuonyesha njia, pita hapa. Ukipita hapa unapata mafanikio, ukigusa hiki unapata mafanikio. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo nguvu ya ulimwengu inatenda kazi ndani yetu. Sasa basi, ukishamaliza kufocus katika mwanga wa mshumaa, kinachofuata inatakiwa utamke maneno yafuatayo. Hii tunaita ni manifestation.
Yaani maneno,
Manifestation words ya kuthibitisha. Pesa zinakuja kwangu kwa urahisi. Ninastahili kuwa na pesa. Mimi ni tajiri. Ninapokea baraka za pesa. Tamka maneno hayo kwa kurudia rudia mara 3. Baada ya hapo, unaweza kuchukua ile pesa yako kisha ukaichanganya na pesa nyingine kwa ajili ya kuzifanyia matumizi mengine ya kawaida. Na unatakiwa kuchukua kiasi kidogo cha chumvi ya mawe kisha weka kwenye wallet yako, tembea nayo. Hiyo itakuwa inakusaidia kukuonesha ishara. Na chumvi nyingine inayobaki unaweza kuihifadhi mahali salama ambapo unaweza kuifanyia matumizi mengine siku nyingine. Hii mishumaa utaizima. Kama ukikaa baada ya muda ukaona spell yako uliyoifanya inapungua nguvu au unachelewa kupata matokeo, unaweza kuchukua tena mishumaa hii ukaiwasha kwa muda wa saa mpaka masaa 3 ili kuongezea nguvu spell yako. Yaani utaiwasha tu mishumaa, utafanya prosesi nyingine tena kama mwanzo. Utaiwasha tu alafu unaiacha hapo. Vile unavyoiwasha unakuwa unaongezea nguvu spell yako, lakini hakikisha inakuwa ni mishumaa hii hii ambayo tayari ulishafanyia spell mwanzoni. Na ninaomba nikumbushe, zoezi hili linafanyika katika siku yoyote ile, iwe Jumatatu, Jumanne, Ijumaa au Jumapili, yani siku yoyote ile. Na muda ni muda wowote, inaweza ikawa ni asubuhi, mchana au usiku. Na mtu ambaye anaruhusiwa kufanya spell hii Ni mtu yoyote yule ambaye anatizama video hii. Hii karatasi ambayo tuliandika maelezo kama unavyoona hapa, utaikunja vizuri kisha utaihifadhi mahali salama. Unaweza kuweka kwenye wallet yako au ukahifadhi ndani kwako kabatini, kwenye drawer, kwenye begi, popote pale. Na ninaomba nikusihi usifanye kwa kujaribu, fanya ukiwa na imani. Usifanye ili ujue je ni kweli au sio kweli. Fanya ukiwa unaamini kabisa kwamba nafanya ili niweze kupata pesa. Kwa hiyo hakikisha unaweka imani yako mbele na una uhakika na kile unachokifanya. Kama utajisikia unapata msukumo wa kufanya spell hii, tafadhali sana na kuomba ufanye, kwa sababu siku zote sauti inayotoka ndani mwako ndiyo sauti yenye mafanikio. Kwa hiyo puuzia sauti zote za nje ambazo zinakutisha, zinakuogopesha au kukukatisha tamaa. Angalia moyo wako unasema nini au unataka nini. Jiamini na ufanye kwa imani. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Kama upo tayari kupokea muujiza wako, andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Nami ninakuombea uweze kupata muujiza wako na upate mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio yao. Na kitu kingine ni kwamba hakikisha una subscribe channel hii ya Nguvu za Universe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea. Asante sana.